Basi tuendelee na ufafanuzi wa kitabu hiki cha Ufunuo. Bado tuko mwanzo hapa. Kitabu hiki cha Ufunuo kimeanza na sifa za maandiko yanaitwa Ufunuo. Nimewajuza kifupi juu ya sifa hizo na zinaendelea kujitokeza. Lakini awali ya yote, pale mwanzo tumesema mwandishi huyu, kwanza, lengo la kwanza la maandiko ya Ufunuo ni kuwapa moyo, kuwaimarisha wale walio katika hali mbaya ya mateso, madhulumu. Kanisa wakati huo linadhulumiwa vibaya na watu wako katika hali ya kusambaratika, wamejificha na wanakuwa hofu kubwa, kwa kuwa hata mwanzoni kulikuwa kwa aina mbili za mateso katika kanisa la mwanzo. Aina mbili. Aina ya kwanza ni ile niliyosema ni mateso ya kienyeji, local persecutions, local ya kienyeji ya mahali mahalia. Kwa mfano kule kubaguliwa, Wayahudi waliwabagua Wakristo wakiwaona kama ni wazushi na chuki. Hiyo ni madhulumu. Unajua mtu akikuchukia na waziwazi anakuchukia ni mateso, sio hali nzuri. Ya pili, hawakupewa kazi. Unajua Wakristo walihangaika sana kupata kazi kwa sababu waliwaona kwamba wanaleta shida kwenye jamii, na kwa hiyo hawakuajiriwa. Wakristo walibaguliwa katika ajira kama watu wanaoleta fujo, wasiofuata utaratibu. Walisingiziwa mambo mengi, hata lolote linalofanyika baya walionekana ni watu wabaya, hasa kwa sababu walikemea kwa mtindo wa maisha madhulumu ya watu. Kwa hiyo watu hawakupenda wale wenye madaraka, lakini hata watu kati yao wenyewe, hata wakienda kununua vitu walikataliwa. Hali hiyo ni madhulumu. Lakini aina ya pili ni ile waliita empirical persecution, yaani madhulumu ya himaya yanayotoka kwa uongozi wa juu, Kaisari. Hayo ndio yalikuwa mabaya. Yaani Kaisari alitoa amri, na hii ndio madhulumu makuu, kwamba wote wanaoitwa Wakristo wakamatwe, wahojiwe, na kama wanang'ang'ania imani yao hii potofu wakatwe vichwa, wauawe. Ni kutoka kwa Kaisari, hasa Kaisari wakina Nero, Hadrianus na wengine. Hapa ndio Wakristo waliuawa wengi, na hata wakina Paulo na Petro waliuawa kutokana na amri ya Nero. Ni tunaita ni imperial persecution, ambapo amri ilitoka na imeandikwa, ipo kwenye Annals, Roman Annals, kwamba Wakristo wote wanaoitwa Wakristo wakamatwe na wahojiwe, hasa wale ambao wanagoma kuabudu sanamu ya Kaisari, emperor worship waita. Kwa hiyo Wakristo walikataa kutolea sadaka na kwenda kufukizia sanamu la Kaisari, kwamba Kaisari ni Mungu, Kaisari ni kind of a deity. Sasa hiyo ilileta madhulumu, mateso makubwa kwa watu, kwa hasa Wakristo. Kwa hiyo aina hizi mbili zinafanyika wakati huo, wakati mmoja. Kwa hiyo walibanwa kila kona, serikali na vyombo vya serikali au vya himaya ya Kirumi iliwatesa. Jamii pale ndani, kule ndani iliwabagua na kuwatesa. Hata kwenye masinagogi wakati huo mwaka 85 waligawanyika. Awali waumini wa Wakristo walikwenda kusali hekaluni. Tunamsikia Paulo na wenzake walikuwa wanaenda hekaluni kusali.
Kwenye mpaka wa miaka ya 70 hekalu lilikuwa limesimama bado, walikuwa wanaenda kusali sio tu kwenye hekalu, hata kwenye masinagogi, na imani ya Kristo ilienea kutoka masinagogini walikokwenda kusali, na huko walieneza imani ya Kikristo, imani kwa Yesu Kristo. Sasa hilo lilikuja kuwa gumu hata walipofukuzwa masinagogini kuanzia mwaka 85 AD, baada ya Kristo 85. Wakristo hawakuruhusiwa kuchanganyika na kwenda hekaluni tena. Walibaguliwa, wakaambiwa ni wazushi, ni sekti ambayo ni ya Kiyahudi. Bado walifikiriwa ni Wayahudi na lazima washike desturi, kanuni na mapokeo ya Kiyahudi. Sasa walipoacha kuyashika, ndio wakaonekana hawa Wayahudi wazushi, na kwa hiyo is a sect, na kwa hiyo walifukuzwa kwenye masinagogi, wakikamatwa wanateswa. Hiyo kuanzia mwaka 85 ndio hali hii imekuwa ngumu. Na Yohane anaandika kitabu hiki wakati huo madhulumu yamekuwa intensive, local persecution as imperial persecution, yote wakabanwa kila mahali, kwa ndani na kwa nje. Sasa katika hali hii ndiyo kitabu hiki kinaandikwa. Yohane yeye mwenyewe ameshapata matatizo, yuko Patmos, ameshasambaratishwa na ametenganishwa na kanisa lake lililoko Efeso na amepelekwa Patmos, na sasa anaandika kitabu hiki sio kwa kuwatisha, ambacho ndicho kinachotumika siku hizi kutisha watu. Kitabu hiki nimezungumza mara nyingi na kusisitiza, sio kitabu cha kuwatisha watu. Oh, hukumu inakuja. Oh, moto unakuja. Oh, malaika anasimama mlangoni ameshika chengo anaua watu. Sio lengo la kitabu hiki, silo. Lengo la kitabu hiki ni kuwatia moyo hawa. Ina maana gani kuandikia watu simulizi la mwisho wa dunia na kuhukumiwa na kuchinjwa na kuchomwa moto kwa watu ambao wanateseka? Sio ungeona afadhali? Hapana. Lengo la kitabu hiki ni kuwaimarisha, kuwapa sababu ya kuvumilia mateso na kuambia kwamba mwisho wake ni ushindi. Ndio lengo lake. Na kwa sababu hiyo, hapa mwanzo, kitabu hiki hapa mwanzo, mwandishi huyu, iwe ni Yohane au mfuasi wa Yohane, anaeleza kwa nini wawe na matumaini, kwa nini wawe Yesu ni matumaini yao, kwa nini Yesu ni matumaini yao, kwa nini Mungu ni matumaini yao, kwa nini wasikate tamaa. Anaanza kwa kutoa sifa. Imeanza hapa kwa kueleza sifa za Mungu, kwa nini wamtumainie yeye. Hata yeye wewe ukiulizwa kwa nini unamtumainia Mungu, unapiga kelele tu, matumaini, matumaini, huu mwaka wa matumaini, tuwe wahaji wa matumaini, mahujaji wa matumaini. Au mtu anakuuliza kwa nini, na ndio huyu mwandishi anaeleza kwa nini tunapaswa kutokata tamaa hata katika mateso. Na watu wenye shida kubwa sana, waliouliwa nyumbani, watu ambao wametengwa na jamii zao, wakimbizi huko Kongo, mateso wanayopata, vilio kila mahali, vita. Je, utawapaje matumaini watu hao? Na Yohane katika hicho kisiwa cha Patmos, sio mbali sana na nchi kavu, yani Efeso, anaandikia watu hawa, kwa nini msikate tamaa? Huyu mchungaji mkuu, kwa nini msikate tamaa? Na yeye ndiye amebaki mtume pekee, wote wenzake wameuawa kwa madhulumu hayo. Yeye mzee, labda wakati na miaka 100 na kitu, bila shaka alikuwa na miaka 110 au 120. Anawaandikia, anawaambia, wanangu, tunakuwa na matumaini kwa sababu hii na hii na hii na hii.
Sasa mojawapo ni sifa za Yesu Kristo wanayemtumainia, na hizi ndizo tulikuwa tunaziongelea, sifa za Yesu Kristo. Wali ya yote tumesema, anasema sifa ya kwanza ya Yesu Kristo, kwa nini wamtumainie, ni kwamba yeye ni wa milele, ni anaishi milele. Ingawa walimuua, lakini anawaambia Yesu ni wa jana, wa leo na hata milele na wa kesho, yupo. So wasifikiri kwamba ni mwisho, kama Makaisari wanakufa wanaisha. Nero alishazikwa zamani na hakuna anamkumbuka. Ingawa kulikuwa kufunua atafufuka atarudi tena, lakini ni fununu. Lakini Yohane hapa anawaambia kwamba sifa ya yule wanayemtumainia ni kwamba alikuwepo kabla yenu nyinyi. He was there before creation and before you. Na yupo sasa. It's not kwamba alikuwepo tu, hata ulipokuwa unateswa alikuwepo. Na hata wale waliokufa kwa ajili yake alikuwepo. He saw and he knew. Na sasa hivi yupo kati yenu, yupo. Na hata kama kesho, yupo kesho. So Yesu ni wa jana, wa leo na hata milele. Sifa hiyo ni ya Mungu. Kwa hiyo Yohane kwa namna moja au nyingine anamtangaza Yesu Kristo kwamba ni Mungu. Hakuna kitabu kingine kilichoweka wazi, nimeshasema hapo, kwamba Yesu is God. That they never said that openly. Hii ni implicit, tunaita referential, kwamba Yesu ni Mungu. Kwa hiyo msiogope kumtumainia, shikaneni naye, he knows everything. Hiyo ni ya kwanza, sifa ya kwanza ya Kristo in his eternity yake, yaani umilele wake, ambao ni sifa ya Mungu tunayomsikia anayomwambia Musa kule jangwani, anamwambia mimi ni Yehye, Yahweh. Yahweh maana yake niliwaambia ni verbal noun, mimi niliye. Na kwa hiyo anasema nilikuwepo, nipo na nitakuwepo. Na sifa hiyo ameipeleka kwa Kristo. Wanatulia kweli. Kwa hiyo hakuna teso unalopata lisilojulikana kwake, na hakuna unachovumilia kisichokuwa na thawabu. Hiyo ni ya kwanza, so it's important. Alafu anasema la pili, yeye ni yule ambaye anashika roho zote saba, ana roho zote saba. Anasema ujumbe huu unaokuja kwao na anaoutangaza Yohana unatoka kwa roho zote saba ambazo ziko mbele ya kiti cha enzi, the throne. Anataka kutuambia kwamba maneno haya anayosema yana nguvu zote za kiroho. Roho saba ni utimilifu wa roho. Kila neno lililopo hapa lina roho wa Mungu, lina uvuvio wa Roho Mtakatifu, utimilifu wa Roho, na limetoka. Maneno haya siyo ya Yohane au useme kwamba ni mtu anayekuimarisha tu kibinadamu. No, these words come from the seven spirits who reside at the throne. Kwa hiyo anaongea lugha nzito kweli, na wao wanaelewa kwamba maneno tunayoambiwa sio ya Yohane, ni maneno ya Kristo mwenyewe ambaye ndiye anayekaa kwenye kile kiti. Tuelewe hilo. Anawaambia na anawaambia, naeleza ile aya ya 5, sura ya kwanza aya ya 5, anawaambia Yesu ni mwaminifu. Faithfulness was a big feat to the Jews, kwa Waisraeli ilikuwa matatizo. Lakini katika maneno yaliyo wazi ya Yohane anawaambia Yesu ni mwaminifu. Najua ukikosa uaminifu unajitambua maana ya uaminifu. Once you miss, ukiwa umekasoro katika uaminifu wako, Sababu tunakuwa tunakosa uaminifu katika hata biashara, tunakosa uaminifu katika hata masomo yetu, tunakosa uaminifu katika ndoa zetu, tunakosa uaminifu katika nadhiri zetu. Lakini mtu akizungumza uaminifu, naelewa kwa kuwa wewe ulikosa, unajua kushika yale uliyosema na ulioahidi, na kwa hiyo unaelewa anaposema yeye ni mwaminifu, ni kwamba hata kuuza, he cannot betray you. He cannot betray you. Yeye amewaambia atakuwa nanyi milele yote na ninyi rafiki zake. You are my friends. Now those words are very strong. You are my friend. You are no longer a servant, sio mtumishi. You are my friend. Sasa a person who tells you, anayekwambia wewe ni rafiki yake, alafu anakubetray, anasema I don't know this man, kama alivyosema Petro. Petro angekuwa hai, Petro angesikia, angeelewa, aingemkata maini. Lazima nijitahidi sasa na mimi ni reciprocate, nijibu hivyo hivyo kwa kuwa mwaminifu. Usifungue mdomo wako ukamkana Yesu. He is telling them the faithful one. Hapa ametumia neno, nasoma kwa lugha ya Kigiriki hapa kidogo zamani, kwa sababu napata zaidi undani wake. Anasema Jesus Christ the faithful witness, yeye ambaye amekuwa mwaminifu katika ushuhuda. Wanajua Yesu amekufa msalabani kwa uaminifu. Alimwamini Baba mpaka akamwambia Baba, mikononi mwako naweka roho yangu. Na kule Getsemani alimwambia, sio kama nitakavyo mimi, I would like this cup to go by, but not according to me, but according to your will. Yesu alikuwa mwaminifu kiasi hicho kwamba alitetemeka sasa to make a decision. He could have betrayed us, but no, he stayed firm. Alisimama, na kwa hiyo anawaambia Wakristo indirectly kwamba mimi nilikuwa mwaminifu mpaka kufa pale na garagara pale kwenye mlingoti wa mti. Watu wananicheka, ridiculing me, really making fun of me as a stupid, delirious person. Mimi nawaambia nilishinda katika kuwa uaminifu namna hiyo. Sasa ninyi, anawaambia indirectly, atawaambia baadaye, msitetereke, ushindi ni wenu. Kama mimi nimeshinda na nyinyi mtashinda tu, kwa kuwa nipo, nilikuwepo na nitakuwepo. I will be with you. I am with you always. Kwa hiyo Wakristo wanapata, wengine walilia kwenye mapango waliokujificha, walikuwa wamejificha. Kwa hiyo ni maneno yanayotoka maneno ya tunaposikia tu uaminifu. Wewe ni mara ngapi umekosa uaminifu? Even in small things. Una betray watu wako, even your own children, your wife, your companion. Una betray kabisa waziwazi. Then here he tells you, I am mimi. Remember me, my brother? You remember how faithful I was to my father? Now, do not betray me. Sasa sisi ambao tumekosa uaminifu in small things, even not even under pressure, because of some funny and ephemeral wins, yani vitu vidogo vidogo tu tunakosa uaminifu. Yeye anatuambia I am the witness, the faithful witness. Na wao wale wanasikiliza. Na niliwaambia kitabu hiki kilikuwa kinasomwa, kimeandikwa ili kisomwe kwenye praying assembly, kwenye jamaa inayosali pamoja, na kilipaswa yule kiongozi aje na gombo hili la chuo hiki cha Yohane asome, wasikilize. And these people were crying with their children, with their wives. Some of them have already gone, were killed by these persecutors. Sasa wewe unasikiliza maneno hayo na unasob, you are sobbing, unalia kwa sababu some of them have betrayed you. Amesema mjui Kristo kama pa Petro, hatumjui Bwana huyu. Hata haki ya Mungu aliapa Petro, Mimi simjui mtu huyu. And Jesus looked at him, huh? Bahati mbaya macho akakutana. How faithful it was kwake. Petro akakimbia pale Yerusalemu. Ukienda utakimbia utakuta kanisa kule bondeni la Petro, Galigantu inaitwa. Galikantu ni manake kanisa la Galikantu ni lina maana ya kanisa la jogoo, linaitwa Galikantu, jogoo anayelia, anayewika, ndio kanisa liko pale. Ni chini yake kuna pango la Petro alipokimbilia wakati aliposema sikutambui. Sasa Wakristo wana, these pictures were vivid in their minds. Sisi kwetu tunasimuliwa juu juu tu, lakini walielewa maneno, uzito wa maneno. I'm the faithful one, unlike Petro and some of you who betrayed me, who said they don't know me. Yesu anawaambia, I'm back. Even ask Paul, muulize Paulo nilimfanyia nini? Alianguka akiwa safarini kuelekea kule Damascus. Mamuulize mpaka amekufa kwa, he was already dead, Paul. Muulize Petro, Paulo imekuwaje mpaka akaja kufa kwa ajili yangu? And now he is a faithful servant wangu. Sasa nyinyi msiwe, hakuna nafasi ya kukata tamaa. Mwigeni Paulo, mwigeni Petro waliokwenda kukatwa kichwa na kusulubiwa juu chini kwa jina langu hili. So maneno haya, the faithful one, ni maneno mazito, sio ya kupita tu tunaposoma. Kusoma hata sentensi moja tu inakutosha kutafakari katika maisha yako as a student. Some of us are not faithful. Watu wanakamatwa na mtihani, mtihani umekutetemesha mpaka unaiba, alafu unakamatwa, unafukuzwa, unasema kweli Mungu. Nakumbuka mmoja amekuja kwangu amepiga magoti chini, anaomba, sasa Father, please, please. Jamaa, please namna gani? I can't help. Sheria inachukua msumeno, unachukua mkondo wako, kwa sababu I can't hear his evidence. Wote hawa wamesaini, wamekukamata. Na wewe usiweka saini hapo kwamba kwa kweli shetani amenishawishi, nasemaje? Kuna neno wasema shetani amenipitia, I don't know what. Sasa ndio hiyo kipimo Yesu anatuambia, yeye ndio kipimo. Yeye ni kipimo cha uaminifu. Vitu vidogo vidogo tu. And then you are trapped, you are caught, you are finished. Sasa anawaambia Wakristo, msitetereke, wewe ni waaminifu. Sifa hiyo sifa ya anasema ni the faithful witness, ni mshuhuda mwaminifu. Ndio neno. Alafu akawaambia ni mzaliwa wa kwanza kutoka wafu. He uses this English word, this expression is very strong. The firstborn of the dead. Mzaliwa wa kwanza katika wafu, kati ya wafu. Hapa na Wakristo kweli unajua walikufa wengi sana mpaka wakakimbia Yerusalemu, wakaenda Pela, wakafuata Pela, wakaenda kukimbia, wakaenda Efeso, wakafuata Efeso, wakaenda Antioch, wakakimbia Antioch, walikimbia kila mahali because they were hunted down. Na tunamsikia lugha ile ya Paulo kwenye ile sura ya 9 ya kitabu cha Mwanzo, cha Matendo ya Mitume. Wanakimbia because they were hunted like dogs, or even no, dogs are better, like vinyama vinavyokimbia. So anavyowaambia wakiangalia, wanafikiria wote waliokufa, wale ambao walikuwa the pillars of the church, they are all dead now. Kuanzia Yakobo, wakina Stefano, waliokuwa wanawatia moyo, they are no longer there, na wengine wote mpaka Petro, Paulo mwenyewe, wakina Bartolomeo, wakina Thomas, all of them were killed. Wengine mpaka walichanwa kwa msumeno, wengine walimenywa ngozi wakiwa hai. It was painful death. Na yote ni kwa sababu ya imani kwa Yesu Kristo. Sasa kwa hoja hii anawauliza, hivi hawa walikuwa na nini wakaamini They believed in. Why did they believe unto death? Mpaka kufa namna hiyo. Kweli ni ignominious death, a terrible death. Kwa nini walikubali kufa namna hiyo? Wakristo wanasikiliza. They were listening, not reading, listening. Kama mnavyosikiliza sasa hivi. And they understood. Now they have to make a decision, a firm decision. I will never betray Jesus. Kwa hiyo hawa walikuwa strong wakisikiliza maneno ya huyu mzee Yohana. Now he is in Patmos, yuko kule Patmos. Sasa nawaambia mimi nilikuwa nimekufa na sasa naishi, na hakuna aliyekunitangulia mimi kufa na akaishi akajifufua mwenyewe. Muulizeni Paulo, nilikutana naye kule njiani akienda Damaski or Dameski, whatever they say. Sasa hivi nawaambieni, mimi ni ule wa kwanza aliyefufuka kutoka. Ndugu zangu, kama mnashikana nami, nitafufuka pamoja nanyi, nitawaleta hai kama mimi nilivyo. Maneno ya Yohana. Na akasema ni kutokana hayo watu hawa walikuwa waaminifu kwa misho. Sasa nyinyi kwa nini mnaamini nini? Muamini huyu aliye hai aliyetoka kwenye wafu. Sasa ndugu zangu, kifo sio mwisho wetu. Don't fear death. Ni maneno ya Yohana, ni namna ya kueleza msiogope kifo. Kuna watu wanaogopa kifo mpaka kifo kinawaua hivi bila sababu. Tunaogopa. Mimi nimeona mengi. Hata kati ya ndugu kuna wengine wanakufa kwa amani ya ajabu, unashangaa. Unasikia hata hadithi nyingine unasema ni kweli, nimeshaona. Na wengine wanakufa kwa utulivu, hata anafurahi kufa. I know what I'm talking about. Yaani unaona anafurahi kweli, anakuaga na kila kitu, arrange everything, alafu anasema no, I don't fear now. I'm going nipake mafuta tusali. Nikumbuka moja tulisali misa tena pale Mbagala miaka mbali kidogo, when I was still a young priest, very young priest. Tunampaka mafuta, yeye alikuwa pale, yuko hapa altarini, umeleta na kiti, amekaa pale anasali na misa ile kanoni ya misa pamoja na mapadri waliokuwa pale, we were 4 or 5 priests. Nasali naye na tunamwombea yeye afe kifo chema. Anafurahi, anasali ile sala yeye mwenyewe. Alafu alikuwa promisho akampaka mafuta. Hatukuwa na provincial wakati ule, tulikuwa na regularis. Akampaka mafuta. Jioni ile jamaa amekufa kwa amani. Yes, he was celebrating mass with us, singing everything with us. Lakini jioni amekufa. Na waliokuwa pale amewaaga, asanteni sana, amelala tu. People thought that he is amepumzika. That was the end. Why? Kwa sababu he never feared death. Death was not the end of his life. Na alikuwa anasema, mimi bwana naenda kuwasubiri jamani, naenda kuwasubiri. Alikuwa mtu kutoka nje, sio Mswahili, lakini Mswahili. Lakini kuna wengi wenzetu, wengi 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 wana imani thabiti. Na Yesu anasema, kwani Yesu amekufa, yuko kaburini. Na ndio maana nawaambia hapa, mnasema nachekesha, lakini ni kweli. Please, tusiseme tunampeleka kwenye nyumba ya milele. Nyumba ya milele ni kaburini kwetu kweli sisi. Nyumba yetu ya milele nyumbani kwa baba yetu. Mungu anakaa makaburini. Yesu ametoka huko amefufuka. And why do you search a living person among the dead? Amemuuliza Maria Magdalena hivi, mnamtafuta aliye hai kwenye makaburi? He's not there. He has risen. So that's the message here. Tusiwe watu. Na hapa Yohani anawakazia waumini hao wanaoteseka na madhulumu kwamba kifo sio mwisho. And we don't believe. Hatujapata mateso yote na tunaomba yasitokee, kwa sababu yametokea huko Iraq na kusini mwa Uturuki. Watu wamekatwa vichwa. Na hapa Misri hapa.
Wa ISIS wamekata wa Ethiopia hivi mwaka jana, mwaka juzi wamekata wa Ethiopia kama 29 vichwa. Hatuambiwi, dunia hii hamtambui Mungu. Na kwa hiyo we don't hear those stories. We hear even today, you go to the Yahoo and all these public things, na hii hakuna anayezungumzia Kongo. Do you know that? Wanazungumzia Palestina na Israeli na but Congo, they don't know how many people. Hapa wamekufa watu 3,000 within 2 days. 3,000 people. Nobody talks about it. I wish I could say it, lakini nitascandalize watu. Lakini ndivyo ilivyo. Sasa let us not fear that. Kwa hiyo Yesu ni yule aliye hai wa kwanza kati ya walio hai, walio wafu, kati ya wafu, wa kwanza kati ya wafu. Amesema hilo makusudi hiyo nayosema. Alafu ametoa sifa nyingine ya huyu Yesu. Yes. Akasema sifa ya nyingine ya nne ni mfalme mkuu kati ya wafalme wote. He says, I am the ruler of kings on earth. Mimi ni mfalme wa vijifalme vya ulimwengu. Sasa mimi ni mfalme, amesema I'm the ruler of kings on earth. Wafalme hawa wengine, mimi ndio ruler wake, mimi ndio mfalme wao wa hivi vifalme vya ulimwengu. Ndugu zangu, maneno hayo pia sifa ya Yesu narudia, yana malengo ya kuwaimarisha waumini hawa katika mateso yao. Sasa sifa ya kuwa mfalme wa wafalme, what does it mean? What does it imply in this context, historical context? Katika context hii, katika mazingira haya, walio Wakristo wanaomsikiliza Yohane au aliyewasomea, the bishop who was reading for them or the elder, the presbyteros alikuwa anawasomea, wanapata kitulizo cha ajabu. Walifikiri kwamba mfalme kama Nero, kama Hadrianus, walikuwa ni formidable, hawawezi kufa. Maana walitishia, hao walikuwa wanajiita ni Deus, na walikuwa wanajiita ni miungu, Divine Nero, Divine Hadrianus, wanajiita divine, manake Mungu. Anawaambia sasa kuna kiboko yenu, the ruler of these small kings, earthly kings. Anawaimarisha, anawaambia kuna mfalme mkubwa kuliko hao huyo Warumi huko ananguruma hapo, huyo hapo Roma. Mimi ni ulimwengu mzima. I am the ruler of these earthly kings. Sio hivi vifalme vya Kirumi, vifalme vya hapa Misri hapo wakina Nebukadneza, wakina, natoa mfano tu, sio wa Nebukadneza alishakufa zamani, natoa mfano tu waliokuwepo hapo Nineve, Assyria au Syria, walikuwepo huko. Akasema hawa wakina Herode walikuwa na nguruma pale Yerusalemu, wakaenda hata kuua vitoto vichanga huko Bethlehem. Akasema those are ants, ni vidudu, vifalme vinajiita falme fake, vidudu tu, and they are no longer there. They are no longer there. All of them were swept away to their own feet. Lakini mimi ni mfalme wa karne zote, mwenye sifa zile nilizotaja mapema, aliyekuwa amekufa sasa anaishi, mwenye nguvu zote, mwenye kuishi, hana mwisho. I am the king, the ruler of all these kings. Now, do not fear these earthly kings. Msiogope anayekuja hapa kuwatisha. Ni kama nzi anayekusumbua sumbua tu. Wakati unakula na kuja anataka kuingia kwenye supu pale au kwenye maziwa au whatever you are eating. Anataka kutumbukia kule na kunywa kidivai chako kizuri kwa sababu kina harufu nzuri na sukari nyingi ya kutosha. Anataka kuingia kwenye glasi. Those are like that. Kwa hiyo sisi tusiogope mamlaka ambayo yanapita, tuogope yale mamlaka ya milele aliyo nayo Kristo. I am the ruler, sio ruler. Tunachanganya lugha watu. Mimi ni kiongozi na mfalme wa hawa ambao wanajiita wafalme. Kwa hiyo msiwaogope, Na mwatambue kwamba ni vifalme vidogo sana. There is one to whom they will have to render their accounts, ambao watakuja kujibu mbele yake, na atakwambia nilikupa kitengo pale Roma, ulifanyaje nacho? Nilikupa kitengo pale Ashuru, ulifanyaje? Nilikupa kitengo pale Ethiopia, ulifanyaje? Pale Misri ulifanyaje? Hawa watapata adhabu kubwa, na nyinyi mtawaangalia na tena nyinyi ndio mtawahukumu. Sasa ndugu zangu, wanapata nguvu. They were despondent, maanake walidhani kwamba hau nguvu walizokuwa wanatumia na majeshi ya kuwakandamiza na kuwapiga na kuwaua, walisema there is no way of escape. Hakuna future yoyote juu yetu sisi. What did you, how on earth did we end up like this? Walikuwa wanajiuliza kuna mafaida gani na faida gani kupata mateso namna hii? Unaona kitoto chako kichanga, ni beautiful baby, anachukuliwa, anachukua panga na kata kichwa, mtoto wako unamwangalia, and then you say, what is it? Naambia huyu hajafa, I'm the living one from the dead. Kwa hiyo Yesu anatumia hata hii sifa kwamba yeye ni mfalme wa wafalme kuambia wale wafalme wanaowatisha si kitu kwake na watapata matatizo. Ninyi mjiweke mbele, kwa sababu nyinyi ni marafiki wa yule mfalme mkuu. Wangetambua, ungewaambia mimi ni rafiki yake Yesu, kama anajua wanajitambua, wangepiga magoti, wakupigia magoti, kwa sababu wewe ndio utakayeamua baadaye. You will judge them. So don't worry now as they scare you with their vitu ambavyo wanawatisha maneno makali, chinja, ua, anaua tu hii inayopita, but you will be living. Hiyo ni sifa nyingine kwamba yeye ni mfalme wa wafalme wote wa ulimwengu. Kwa hiyo wanapata moyo. We should not fear these small kings, earthly kings, because they are only temporary, transition, wanapita tu. Kwa hiyo sisi tumuogope yule mfalme wa milele ambaye ni Kristo. Nazielewa hilo. Sasa anawapa sifa nyingine, hiyo sifa sijui ni ya sita, anasema anatupenda, to him who loves us, anatupenda. Ndugu zangu, anasema anatupenda. To agaponti hemas ni kwa yule anayetupenda. Sasa mimi najiuliza katika Biblia, sisi hapa ni wasomi wote, actually we have a lot of knowledge. Ni wapi katika Biblia yote Mungu ameweka wazi bayana kwamba anatupenda? Can you search for that phrase kwamba Mungu amesema nakupenda? Can you find that expression some mahali? Ukifaulu, there's something happening. Nenda natoa challenge tu. Nenda wengine wana uwezo wa kusoma haraka sana, napitia chapter after chapter, kutafuta mahali ambapo Mungu amemwambia hata Waisraeli, hata watu wengine, hata manabii, hata Musa, hata nani, kwamba anampenda. Mungu amesema I love you. Where can you find a place or a text? Yaani maandiko mahali. Sio kazi kubwa. Tunapita tu unaangalia hapa, kwa kweli unaangalia hata theme iliyopo, the possibility kwamba Mungu, manake hata Yesu mwenyewe anasema kwa mtu fulani kwamba nampenda au nakupenda. Anatumia ile neno I love. Wale wenye kompyuta wanaweza kusearch haraka sana. Kompyuta unaandika ile neno love, unalisearch, Kwenye Biblia yote nakuja love, and then unaangalia ni wapi ambao ni ina relate, who loves what. Ndivyo tunavyo study, who loves what, na hii ni subject au object, yaani unapendwa au unapenda. Ndivyo tunavyo study in serious study. Alafu unaangalia ni nani anayependwa na ni nani anayependa, who does that. Utashangaa kama Mungu aliwahi kumwambia mtu kwamba nakupenda, au mtu anayesema wazi or openly, explicitly kwamba unapendwa na Mungu. Mtu anamwambia mwingine, Mungu anakupenda sana wewe. There are occasions like that. And then na watoto tunaona tunavyo study. And alafu naangalia quality za yule anayependwa ni nini. Kama Mungu, yani the subject, yani mtendaji ni Mungu, sawa, unapata kama labda occasion 5 6 ambapo Mungu amesema nampenda, nampenda Sion au nampenda binti Sion, na nawapenda watu wangu, plural or singular, the same. Unaangalia afu unauliza, unajiuliza ni quality gani alizo nazo yule anayependwa na Mungu, ana sifa gani? Do I have those qualities? Maana tunaenda juu juu tu, lakini we don't want, tunaogopa kuingia ndani labda. Sijui, there are things like that. Mtu anaogopa atajikuta kwamba hapendwi. Do I have those qualities? Maana tunaweza kuclaim things that we don't belong. Unaweza kujidai kwamba mimi Mungu ananipenda sana, kumbe hamna. Unaishi kwenye ndoto. Alafu tafute what kind of people God loves. Mungu anapenda watu aina gani? Even hata ingekuwa kundi au watu, but those people, they have certain qualities and you try to match up, kuangalia hivi hizi qualities zikoje, alafu anawapenda katika nini? Sema I love you. Manake love ina maana nyingi, it's not eros or what this, imetaja nyingi sana, philia, ziko nyingi, kergos, nimetoa aina nne za love katika Biblia, zipo ina aina nne na nimeeleza hapo mara ngapi sio, lakini tunazungumzia ile agapetos au agape au agapo katika verbu yake agapo, agapei. Ni Mungu anatumia hiyo verb agape kwa sababu ni sifa ya Mungu, ni upendo usio na mnyororo, benevolent love. Sasa hiyo upendo wa kimungu wa agape, tunatumia Kiswahili, ndio huo tunazungumzia hapa. Nimezungumzia hapa lugha yenye asili, nimesoma hapa kwa makusudi. Amesema to agaponti agape, na mimi ninayewapenda mko ndani yangu. Yes, agaponti ni wale wengi ni dative, wale wanaojua lugha hizi za kizamani kidogo, katika conjugation yake ni dative, singular dative, na manake ni mko katika mapendo yangu. Dative manake ni kuwa ndani ya kitu. So are you are in my love, agaponti, nyinyi mnaopendwa nami. So ndugu zangu, sisi tunapendwa na Yesu huyu ambaye Yohana anampa sifa hizi za kimungu zilizo juu, haiwezekani hata kuelewa. Kwa hiyo anasema huyu, you are in his love, he loves you. Amesema to him who loves you, loves us. Ametumia us. Yes, manake anasema hemas hapa.
To agaponti emas, us. Ni sisi tuko katika upendo wake. Ndugu zangu, wale waliokuwa na sononeko, they could not speak much because they were fearing death. And now they are being encouraged not to fear death too much, mpaka inakuwa disorient. Lakini pia sasa nawaambia, yule anaishi milele, yule aliye mfalme wa wafalme, anawapenda. Mko katika pendo lake nyinyi. Na hapa ametumia hemas, ametumia as. Yohane anayeandika akiwa ndani, kwamba naye yupo, anayewasomea hii kitabu yumo ndani, naye anapendwa. What love demands? Love ni nini? Katika hili neno lilikuwa linatumika kwa namna yake specific, kupenda. Ilikuwa neno la pekee. Mtu anampenda mkewe hapo, na natumia neno hilo la Kigiriki, la Kiebrania hapo, manake unavyompenda una exclude wote. When you say you love somebody, you exclude the others. He is the only thing that you see in the group. Mmoja aliandika hivi, huyu ameshafariki na alikuwa mwalimu wangu wa Injili ya Yohane, he was very good teacher. Anasema kwa nini sisi tunaposema, alikuwa anasema nadhiri ya useja na usafi wa moyo ni nadhiri ambayo unaoana na kanisa na unachukulia Yesu Kristo kama mchumba wako at the exclusion of everything else. Therefore, ile useja sio tu kutokuwa na watoto au kutokuwa na mwanamke. No. Ni bigger than that. It involves everything that you are. You exclude everything else. Everything else, including money. Kwa hiyo utii unakuwa huko huko katika useja au usafi wa moyo. Ufukara, yani tunaitumia ufukara au tunasema umaskini, ile nadhiri ya ufukara inakuwa ndani ya love, ya ile nadhiri tunasema ya useja inakuwa ndani yake ufukara. You cannot say you love. Unaweza kusema kwamba mimi ni msafi wa moyo na una maduka 30 kule. You cannot serve two masters. Watu wanasahau hiyo. Yesu katika Injili ya, naweza labda kubuni pale Injili ya Mathayo sura ya 7 nafikiri aya ya nafikiri ya 6 7 kama 7 au 4, anasema huwezi kupenda watumikia masters wawili. It is also within this category. Kwa hiyo anaposema Mungu anaposema nawapenda, ana exclude wengine, excludes. And therefore love, necessarily love, excludes that which he does not love. Anawaacha wale ambao hawapendi. Who are those? Are you among those whom God does not love? Mimi nawalika tu kufikiria namna hiyo. Unaposema unampenda mtu, yule padre ametuambia unaenda kwenye group. I love this. Nimesoma na nimeandika some articles in these things. Unaenda katika halaiki. So you have a large group of people. Alafu you have a girl of your heart. Kitu ambacho sisi na you may have your man, a man you love if you're a woman and the other. Siku hizi usiniambie mambo ya mahusiano ya majinsia moja, mwachane nayo.
Trump atawanyonga. Sasa akasema hivi, if I love a girl or the woman loves a boy, a certain man there, he doesn't see the rest. Kwenye ile kumbukumbu, kwenye ile halaiki ya watu, hata kama amekaa kule nyuma, anamuona yeye tu. The rest, hata ungesema mimi, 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 hata hakuoni. Hata ungefanya nini, once the love is in with you, iko ndani ya moyo wako, huwezi kuona wengine. That is the nature of love. Ukimpenda Mungu huoni vingine vyote, hakuna kikwazo, atakimbia kwenda kutafuta yeye. You can see katika picha nyingine, mtu anakimbia anapangua wengine, mjamaa anajitokeza, mzee niko hapa, hata toka, anamfuata yule. That's how God loves us. Everything else is put aside. You are the object of his love. Sasa ndugu zangu, ndio anayetuambia ninyi hakuna anayesahauliwa kama uko katika pendo, uko katika pendo lake. Ndio maana ametumia hii dative agaponte, maana uko katika ndani ya pendo lake, hatakuacha. You are the target of his life, of everything that he does, even of his death. Alikufa hapa altareni na huko ni kwa sababu yako. He loves you. So he's telling them that everything else is swept away because he loves you. He gave his life for you. Now, how dare you betray him? Ndio maana Petro alipata matatizo, alilia ya kutosha. Na ndio maana perhaps let us sympathize with Judas Iscariot. Alienda kujinyonga. You can see the end, the miserable end of Judas Iscariot. How he could not take it. But we sympathize with him, tunamwachia Mungu. Lakini alihangaika sana, knowing that Jesus loved him. And I have told you, nimewaambia mara kadhaa kwamba kuna vitabu vingine vinaeleza jinsi Yesu alihangaika na Yuda. It is in the Gospels ambazo zimeandika kifupi kwamba alimwambia afadhali tu asingezaliwa na nini. Haya ni maneno yanayofunga ile mlolongo wa ushawishi wa Yesu kumwambia Yuda, unakosea, huko unakokwenda sivyo, acha hii mpango yako Yuda, acha pesa Yuda. It's not the first time Yesu hakumwacha hivi. Surely I was looking for these things and I found them in the mystics, kwamba Yesu alihangaika na Yuda na Maria mama yake alimwambia, alienda kumwambia mama wa Yuda. Yeah, I've told you this story here. Kwa hiyo Yesu alimpenda Yuda pia. But then ndio maana Yuda he could not take it, akitambua kwamba Yesu alimwambia Yuda, unakosea huko unakokwenda, hii mambo yako ya kujichanganya na hao watu wa hekaluni huko, una mpango gani? Unajua nafahamu mambo yako. Yeah, he knew everything. He knew everything. But he didn't want to make him feel bad. Kwa hiyo alimwacha tu, lakini Mungu anaheshimu sana ile image and likeness which is in us. Kwa hiyo uhuru wetu ni kitu cha juu sana, ndicho kimempeleka hapa msalabani. Nimesema, why did Jesus die on the cross? Because of our freedom. Otherwise kuna bendeza angeweza kutufanya tuwe mawe tu na mbwa. Anakuokoa kama mbwa, huna uhuru. Njoni hapa, kuna kwenda huko kwa mashetani, lakini sio mtu. He died for our freedom because he wanted us to be free and decide on our own whether we love him or not. That's why he died. And then whoever comes. Ndio maana kwenye maneno ya Ekaristi tunasema kwa ajili ya wengi. Ile wengi inaacha mwanya kwa uhuru. Sio kwa ajili ya wote, ni kwa ajili ya wengi. So kwa hiyo ndugu zangu, hakuna ambaye anakuwa excluded.
You exclude yourself. Jesus did not exclude anyone. You exclude yourself kwa kumkataa, kumkana. Therefore that's why it is open. Na ndio maana hapa anatuambia sisi aliwaambia na sisi pia, emas ni sisi, kwamba mko katika pendo lake. Ana hilo pendo lake lina exclude everything. He is ready to do everything for you because you are in his love. He loves you. Kwa hiyo Wayahudi wale walikuwa wanasikiliza, sio tu Wayahudi na wengine Wagiriki waliokuwa ile jamii ya waumini walioshapanuka sasa. Baada ya miaka 100 kanisa limekuwa, tunaambiwa maelfu walikuwa wamejiunga hata wakati wa Petro tu. Sasa hawa wanaambiwa mko katika pendo langu, I love you. And they understood what love means. It excludes everything and it involves self-giving. Yeye yuko kufa kwa ajili, yuko tayari kufa kwa ajili yetu. And that's why he died there. He reminds them of his love. This is an act of love. Hii ni tendo la mapendo. Kwa hiyo hii kumbusho hii ni sifa ya Kristo. He loves those who follow him. And then anasema, anaendelea, alituondolea, alitufanya huru kutokana na dhambi zetu. What he has done. Anatukumbusha alichofanya. Ametuondolea dhambi zetu. Ametufanya huru kutokana na dhambi zetu. We are no longer condemned. Hata kama ulifanya nini, people think that, oh, mimi sidhani kama kuna dhambi isiyoweza kusameheka. Hakuna. Ni ile tu ya kumkana Roho Mtakatifu. Badala ya kumuona Roho Mtakatifu, unaona ni shetani. Ukishamuita Roho Mtakatifu shetani, basi umefunga. Hawezi kufanya chochote. Because for you is Satan and he cannot act. The Holy Spirit cannot act on behalf of Satan, the enemy. Haiwezekani. Kwa hiyo umejitenga mwenyewe. Hawezi. Huwezi kutubu, hata kutubu tena hutaweza. Utatubu kwa nani tena? Na umeshasema ni shetani yeye. Kama unamuita Yesu ni shetani na anayefanya kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ni mashetani, you cannot, huwezi, hakuna msamaha. It's finished. Ndio maana hiyo amewaambia wazi kwamba ni dhambi hiyo tu haiwezi kuondolewa. Unaweza kufanya mengine, amesema you can even call me a dog, you can even call God whatever, this small thing, no, you can even betray me, I will forgive you, just as he did for Peter. Peter alikwisha akili imevurugika, akamwambia, come Peter, do you love me? 3 times. Peter akaanza kulia pale, akamwambia, no, now follow me, mba. The man had to follow him. Sasa basi, na huyu akamwambia, huyo hakuhusu wewe, twende. That's very good scenario. Lakini tuseme tu ni kwamba anatukumbusha kwamba amekufa kwa ajili ya dhambi na sisi kutufanya huru. Hilo nilikuwa nasema hatukombolewi kama mbwa au kuku, hata ambapo hatuna uhuru. No, ametufanya huru. By relieving us of our sins, he made us free and children, free children. Kwa hiyo anawakumbusha hapa kwamba aliyowatendea kwa mpaka kufa. Kwa hiyo fikiria, yeye aliye King of Kings, yeye aliye hai katika wafu, yeye ambaye ni uhai, ni uwepo wetu, yeye amekufa kwa ajili yetu. Imagine, can you imagine what value you have? Wewe una value gani kwake? Kwa hiyo anawakumbusha waumini, mimi nimekufa kwa ajili ya uhuru, nimekufa kwa uhuru, kwa ajili ya uhuru wa kutokana na dhambi zenu. Na kwa hiyo ndio mimi naongea na ninyi, na haya nitakayokwenda kusema mjue ni mimi nayesema. Haya yanayokuja atakuja kuambia mengi, lakini anaanza kuwapa sifa za Yesu mwenyewe.
Kwa hiyo anawaambia ni yeye aliyetuokoa, aliyetufanya huru kutokana na dhambi zetu. Ndiye anayeongea na sisi na ndiye anayekuja kutupa moyo. Alishakufa kwa ajili, he freed us from our sins. Yes, hapa ameandika alisema he has freed us from our sins. Hiyo neno hilo. Kwa hiyo huyu ndiye anayekuja msimsikilize. Kweli msimwamini yule ambaye amekufa kwa ajili ya dhambi zako, akuweke huru wewe, halafu akwambie usiogope, halafu muamini tena. Alishakufa kwa ajili ya hilo, akufanye uwe huru, halafu unaacha kumwamini tena. Anakuambia usiogope na huamini tena hata neno lake kwamba nakwambia I am there, don't worry. Alafu unaanza kukimbia tena. Na unakimbia manake kuna labda amepoteza akili watu, kuna wengine hata lakini mtoto mdogo, baby, maybe less than 5 years, anafikiri babake ndio mwenye nguvu kuliko wote duniani. Na mimi niliamini hiyo. Na most of you, otherwise if your father was too weak, I'm not sure. But we all believe that my father is the strongest guy in the world. Na kwa hiyo nikiona wanaume wengine, mimi naweza nikiwa na mzee namwangalia hivi. Na my father was a little bit tall and strong, a bit strong. Na nikaangalia hivi nasema hamna kitu. Basi natembea na yeye pembeni. Hata mbwa akija namwangalia mzee, mbwa yule namna gani? Nategemea mzee, na mzee anajikumuta kumuta, even if he has some fear, he won't expose himself. So, toka. Mbwa na boka boka anachukua jiwe. Ah, tayari mzee ameshinda tena. So I was confident and I cannot not disobey him. I cannot disobey him because he is the power. Jesus wants to present himself like that to us. He is the one who can be trusted, trustworthy. If you don't trust him with all these things ambayo amefanya, what else will you trust? Kwa hiyo tujue ni sababu gani anatoa sifa hizi kubwa, na anamkumbusha hata kifo alichokifia, na hiyo ni muhimu. Anaendelea sifa nyingine kwamba amemwaga damu yake, ametamka hapa damu. He shed his life, his blood for us. Hiyo ni muhimu sana. Na hawa hawakuona, wengi, most of them did not see, but they read, they heard, they were taught. Now this message comes as a surprise kwamba yeye aliyekuwa hai amepata hii ujumbe kutoka juu. Ni vision. Na anamsikiliza Yesu anayesema nasi. Alafu anasema yeye hasa anatoa sifa nyingine kwamba sisi tunafanywa kuwa ufalme wake. Maneno hayo, we are made his kingdom. Just anasema hapa neno and made us a kingdom, tumefanywa wafalme. Tumefanywa ufalme. Ndugu zangu, anatuonya kwamba wale wafalme wa nchi dunia hii wewe sio utakuwa ufalme mkubwa kuliko hao wanaopita vifalme vingine, kwa sababu yeye ufalme huo unafanywa kama ule wa kwake, na yeye ndiye atakuwa mfalme wetu. He makes us a kingdom. Kwa hiyo wale wote anaowapenda na wale wanaomwamini, hao ni ufalme wake. Na hiyo tuko katika ufalme ambao hauna mwisho. He is there forever. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuona kwamba unafukuzwa na Kaisari wa Roma, anasema nyinyi sio wa ufalme wangu, you are, sema hata sijui mnafukuzwa au mnauawa. That doesn't matter. There is a bigger empire huu ambaye Yesu ndiye mfalme wetu. Kwa hiyo msiogope, nyinyi mna ufalme mkubwa na wa milele. Kwa hiyo you are Not deprived of any of these things. Nyinyi mna tena mnaundwa katika ufalme mkubwa. Maneno hayo Mungu aliwaambia wa Misri wa zamani, Wayahudi, sio Wayahudi, Waisraeli walipokuwa wanatoka Misri. Aliwaambia sura ya 19 ya kitabu cha Kutoka, aya ya 3, 19, Kutoka 19:3 mpaka 6, anawaambia nitawafanya nyinyi kuwa ufalme wa makuhani, ufalme. Maneno hayo hayo anakuja kuyatumia hapa, maneno ya kitabu cha Kutoka ya Mungu Adonai Elohim, Mungu mkuu, anawaambia Wayahudi katika ngurumo pale mlimani Sinai kwamba nimewaleta hapa kama makinda chini ya tai, mabawa ya tai, na nimewavusha kutoka kule na nimeleta disaster kwa huko Misri, nimewaleta mpaka hapa, kuwatunza mpaka hapa Sinai mlimani. Na sasa nataka kufanya agano nanyi ili muwe ufalme wangu teule wa kikuhani, yes, priesthood kingdom. Na maneno haya yanarudiwa hapa sasa. Who is this Jesus? It's not the Father. He shares the epithets of the Father, yani sifa zile za Mungu za Baba anashirikia hiyo. Hapo ndio tunakuta haya maneno ya kutoka kitabu cha Exodus, yani, what is that? Kutoka sura ya 19 ya 6 pale anasema maneno hayo, na sasa yanarudiwa katika kitabu hiki. Sifa ambayo ni kubwa zaidi ya kuwa mfalme, sifa ambayo hatukujua na ni sifa ambayo haikutajwa katika Injili zote, kuna na imetajwa katika kitabu, katika waraka kwa Waebrania au kitabu cha Waebrania, ndio hicho tu kimetajwa. Sifa ambayo anahitaji hapa ni kwamba yeye, nasema hapa, ni kuhani. Kuhani. Na hii sifa ni ya pekee. Yeye ni kuhani. Na atakuja kueleza hizi sifa za kuwa kuhani baadaye, aya ya 12 mpaka 16 atakuja kueleza. Lakini tu amewaambia yeye ataunda ufalme wake ambapo ndani mwake watakuwa ni wafalme. Sisi ni wana wa princes and princesses. Sisi ni wana wa mfalme na ni wafalme, wa maprince, wana wa falme. Sisi, anakupa sifa hiyo, sisi tutakuwa manabii kama yeye. Sisi tutakuwa makuhani wa Mungu Baba yake. Tutakuwa makuhani wa Mungu Baba yake, wale wanaomwamini. Na nitaeleza hizo sifa kwa nini yeye ni wa kwanza. Yeye ndiye kuhani mkuu, yeye ndiye mfalme mkuu, yeye ndiye nabii mkuu. Sifa hizo tutakuwa nazo na tutakuwa nazo katika ubatizo. Na wale waliokuwa wamebatizwa wote wanaosoma hii walikuwa wanasomewa, wamebatizwa na wamesikia hizo sifa, wamepewa wakati wa kupakwa mafuta, wanakumbushwa wakati wa ubatizo. Tangu mwanzo walipokuwa wanabatizwa katika katekesi, walifundishwa kwamba katika ubatizo huu nyinyi mtakuwa wana wa mfalme, nyinyi mtakuwa manabii, nyinyi zile ministry, ninyi mtakuwa makuhani. Sasa anawakumbusha hayo, anawaambia mnakuwa makuhani kwa sababu gani?
Kwa sababu Kristo ana sifa hizo. Na kwa hiyo mnakuwa, ili neno nilitumie tena, mnaitwa Alter Christus. Alter Christus ni lugha ya Kilatini, maana yake Kristo wengine. Alter, other, Alter Christus. Oh, kwa Kilatini Christus, sio Kristo. Kristo ni Kigiriki, Christus ni Kilatini. Kwa hiyo Alter Christus ni kwamba sisi tunakuwa Kristo wengine. Sasa najiuliza, Kristo amejisaliti mwenyewe? He can't. Once you are baptized, you cannot betray yourself. It doesn't work. Wewe ushasema sio mimi. Unajikana mwenyewe. Can you do that? I don't know. Perhaps it can happen. But that is exactly what we do when we say we don't know Christ. Kwa sababu tumebatizwa, tumekuwa Alter Christus. Sawa? Other Christ. To the world, to others. You are the Christ to others. In other words, we become wakombozi pia. Sisi ni watu wa kukomboa ulimwengu huu. You are not called for yourself. Na hii imekuwa mahali pengi tu. Nobody is called. God does not call you as in exclusion of the other. No, doesn't exist. You are called for the other. You are called for the other, always. So mambo ya binafsi binafsi. You do not call, you are not called as a priest and deacon hapa for yourself. Doesn't make sense. Haina maana. You are called for us, for others, even those who are not here. It's for them that you are made a deacon. You are made a priest for them. And even you, there's no kingdom for one person. Hakuna kingdom. Therefore, from the beginning, even in creation itself, there's always a community. Because, why? Because God is by nature a community. He's a kingdom in himself. He's a king himself because the others have to, he has subjects, the Son and the Holy Spirit. He's a community. Kwa hiyo, by nature, we are called for the other. Na hiyo sasa anatuambia sisi ni dominion, is a kingdom, is a dominion. Kwa hiyo sasa sisi katika wale wa Kristo wanaambiwa sasa, ukisema kwamba unaenda kutolea sadaka kwa sanamu ya Kaisari, unajikana mwenyewe. Unajikana mwenyewe. Because you are made a king and now you say mimi sio mfalme. Sasa yes, I could go on making other examples, but ipo mengi sana pale. Kwa hiyo Yesu anajitambulisha kwa maneno mazito ambayo anataka kuwafahamisha hawa wanaoteseka wasikate tamaa. He has a purpose. Anaacha haya yafanyike. Anaacha. And that's another mystery. Mystery ya Mungu. Kwa nini anaruhusu mambo fulani yafanyike hata watu wauane kiasi hicho? I was looking at the video ya hizo mitandaoni huko Congo. It's terrible. Terrible. The soldiers are like children. They were crying, shouting, crying. Wanaona wenzao hapa kama sita hivi vichwa havipo. Naye analala chini anagaragara kwenye damu zile, anapiga kelele. That's a soldier. Ndio maana wanakunywa bangi mara kadhaa na kunywa pombe kali masa kwenda kwa Idi Amini kule. Tulikwisha maliza jeshi lakini tukaitwa, si wengine hapo walikuwa wapi? Lakini mimi niliitwa, ni conscripted kabisa. Mwaka 78 tumeshamaliza jeshi kabla, lakini we are called kwenda Monduli hadi kwa Mungu. Sasa tuache simulizi hizi. Mimi nimalizie hapa kwa kusema tu kwamba lengo la hii bado sijaeleza upadi wake, ukuhani wake uko wapi, taeleza baadaye. Nimesema iko katika aya zinazofuata ya 12 mpaka aya ya 16. Anasema sasa sifa nyingine ya mwisho, aya ya 7, kwamba anarudi. Yes.
Hii parousia, anarudi. Parousia, he is coming back. Na huyu Yohane aliyeona hii vision anamuona yuko mawinguni anarudi. Nimewaambia kitabu hiki kimeandikwa katika hali ya haraka. Things are going fast. In fact, hakuna no pause, hakuna pause. You remember, nimesema it is a frantic movement in a book. Hiki kinafuata hiki, hiki kinafuata hiki, hiki kinafuata hiki. There is no pause. Kwa hiyo hapa anaeleza immediately kwamba yeye ni yule anayekuja, amemuona, behold he is coming in the clouds. Ameandika hapa verse 7, you can go and read chapter 1 verse 7. Behold, he is coming with the clouds. Yes. And every eye will see him. Every eye will see him. Not that he will come in secret. Hapana, mtamuona. Look at the clouds. He is coming. And every eye will see him. Everyone who pierced him. Wale waliomtesa. Sasa when he is talking about piercing him, ni wale walioua watu wake. Si alisema Paulo, unanitesa mimi Yesu wa Nazareti. He don't even, hakutumia Yesu Kristo, hakutumia Christos, alitumia Jesus of Nazareth. I'm Jesus of Nazareth, the person you think is a human being. No, I am. I'm the one you are piercing, you are persecuting. Sasa hapa anasema wale wote, and every eye will see him, kila jicho litamuona. Huwezi kujificha kwake. Everyone who pierced him, kila aliyemtoboa. Sasa wale wanaotesa watoto wake, Yesu anataka kuambia nini? Msifikiri si haki, watu hawa sioni, najua. Everyone aliyewagusa akawatoboa akawatesa watamuona anayekuja. Na walipata courage kweli, mimi nawaambia, no, in those days hapa anaambia, anasema and all tribes of the earth will wail, watalia, wataomboleza, will wail on account of him. Alafu anaandika even so, amen. Ndio vision inayoona ya Kristo. Sasa Kristo anayekuja wanafarijika sana because now they were have been, wamesubiri kwa muda mrefu wakidhani Yesu anakuja mapema. Yes, imminent parousia. Nimetumia neno mara nyingi, imminent parousia, yani Yesu anarudi mapema. Na Paulo aliamini, he thought that he will come during his time. Na hata mafundisho yake yamekuwa ni imminence of the parousia, itarudi mapema. Kwa hiyo walisubiri, na mtaona wengine wale ambao hawajafa watazimia kwanza, alafu watampokea mawinguni. Na he had that. Simply you soma kitabu cha Wathesalonike the same. Kumbe sivyo, things went different. Na baadaye barua zake zinazokuja baadaye kama Waefeso, kama barua kwa Wafilipi, anayekuja barua kwa Galatia, barua kwa Warumi, amebadilika. Anaweka ujio wa pili wa Yesu Kristo mbali, wala hauzungumzii sana. Sasa hivi tuishi Ukristo wetu, tumsubiri anayekuja kwa wakati wake. Hakutia tena mkazo, jamani, asiye na mke na asioe. Na kadhalika, because he thought that the parousia was imminent, but it was not. It delayed. Sasa similarly, Wakristo wa wakati huu miaka 100 AD, 100 AD, wakati kitabu kinaandikwa, vision hizi, walikuwa bado wanafikiri Yesu yuko karibu. In fact, has delayed a bit, amechelewa kidogo, lakini yuko karibu. And John is touching that sensitive area. Kwa sababu watu wana despair, kwa sababu they thought haya mateso yanapita kama walivyotufundisha, Ni msiogope, anapita tu, Kristo yuko karibu, haleluya. Maranatha, njoo Yesu. They were shouting in the churches and in the communities, but nothing. Hakuna kuja tena mapema. Wakasikia Herode huko amekata kichwa, amekata kichwa, ameua, amepiga mapanga. Akasikia wako kwa hiyo wanakuja wana. Sasa when is he coming to rescue us? Why is he delaying? Perhaps he did not. Ni tumedanganywa. Na hapa ndio anawathibitishia kwamba kila kitu kilichokuwa kinafanyika, every eye, I saw it, and they will render account for that. Na kwa hiyo anawaambia I'm still coming, I'm still coming. Kwa hiyo hapa anawapia moyo tena, tusio kuwaogopesha. Tunaogopa tu kama sisi ni wale waliokuwa wanawatesa watu. Na most of the time those who really panic na nini wakisikia maneno haya kuwatishia watu hapo ni watu ambao wametenda mabaya. Lakini kwa yule ambaye anamshika Ukristo wake vizuri, he has no reason for fear. Why? Because then that's you assign me this moment in time. I said, come, come. Fear, hakuna kuogopa kifo. Because everybody will die. Kuna aliyezaliwa mwanamke asikufa. Basi, why would you worry? Na hiyo hapa ni mjumbe huu unatuambia kwamba msiogope nyinyi mnaohangaika. Even though they kill the body, they won't kill the soul, which lasts forever. Ni ya kwangu. Therefore I am coming. I am coming. And they will see me coming. Everyone, every eye will see me. Kwa hiyo Yesu anawapa moyo, sio kuwatisha. Hapa hajasema judgment. Haji kuhukumu. Remember, sikia hii hapa, nisome hapa. Anasema, behold, he is coming with the clouds, mawingu, and every eye will see him, and everyone who pierced him will see him, and all tribes of the earth will wail on account of him. Even so, amen. Ndio lugha hiyo, hajasema hukumu. Kwa nini? Maanake most of the time we associate the end of the world with judgment. No. Hapa ku associate immediately because anataka kuwapa moyo wale. He's coming to rescue people, not to kill, to judge them first. Hapa anakuja kuwatuliza wale watu walioteswa, sio kuwahukumu. He's not coming to judge you. In fact, Christians are already judged. And that's why we suffer. Amesema hukumu ishapita, ishapita. You are not going to face judgment. You are not only, unaenda tu kuambiwa, hebu tueleze ulifanya nini? Ndio matatizo yako. Oh, mimi kwa kweli nilikunywa mno, ile pombe ilinizidi, lakini bwana, kaambia bakora sita. Lakini hukumu imeshatolewa tayari kwa wale ambao wanampokea Kristo, kwao hukumu haipo. Yes. Hukumu maana yake nini? Ni kwenda kule kwa yule bwana yule ambaye sio rafiki yetu. Ndio hukumu, is judgment. So judgment in the plain sense ya kawaida, sio kiteolojia ambayo itazungumziwa kwenye ile sura ya Mathayo, sura ya 25 aya 36 mpaka 48. Pale anazungumzia hukumu ile universal judgment. Ile ni theological na itafanyika, lakini kwa mazingira hapa, context hii, angalia, hataji jina, hasemi juu ya hukumu, anazungumzia juu ya watu watakaoomboleza, wail, ni wale ambao walidhulumu watu, lakini hasemi kwamba kuna reward au punishment bado. Anataka kuambia Yesu Kristo anakuja kwanza kwa ajili ya kuwapa moyo wale walio katika matatizo.
He's coming to encourage them, to give them hope. He is there for them. He is coming. And everyone will see that he is coming. Hiyo lugha hiyo sio ya kutisha watu, ni ya kuwapa moyo. He is coming to do what? He is coming to encourage us, to give us pride, kutupa walau tujione hatuko wenyewe. Najua kwa mfano kama mtoto anaona mnamzongazonga, mnataka kumpiga na ngumi. Juzi tulikuwa tunapigana sana wakati tunafunga shule, siku wengine ilikuwa vita mtaa mmoja na mtaa mwingine. Kama nyinyi mnagongwa next time semester hii ilikuwa muhula ufuatao itakuwa matatizo, lazima mjiandae. Na siku ya kufunga shule nilikuwa nakimbia mimi, nilikuwa mdogo na jina langu la utani toka utoto, nasema angalia usiguse huyu kaka yake yuko darasa la nane huko juu, yule akija hapa tutapata shida. Basi natembea kwa that is Christ is coming. If I mention that my brother will come, you will see him when he comes. Hey, I said tuondoke bana. That is, you see, that is Christ is coming. He was my protector. And therefore I was very proud of him. Sasa ndio hiyo nasema Yesu anatoa mawazo hayo kuanzia hii mwanzo wa hii kitabu, anatoa picha ya mtu mwenye uwezo wote, nguvu zote na kila kitu anacho, na anakuja kwa ajili ya watu wake, sio kwa hukumu, ila kuwakomboa, kuwaimarisha na kuambia endeleeni. Ndio hiyo kitabu hiki kinaanza hivyo. Baadaye atakuja kutuambia sasa pia sifa nyingine kubwa ambayo ameitenga kabisa kwamba Yesu ni kuhani kwa sababu fulani. Basi si tumemaliza, malizie hapa.